Okay, hatimaye tena nikiwa bomba nikiwa sawa zaidi. Hii hapa mitamboni, sauti ya Mgajasoni, sound ya Falu DJ, kama kawa kama dawa kama kawaizo. Hatimaye tusonge na besela ili hapa kutoa chape za kichwa katika episodi safi ya 18, na ni baada ya kumaliza episodi ya 17 kizazi zaidi. Tuko na tamthilia bomba zaidi na kwenda kwa jina la Bon Appetit Your Majesty. Hii hapa sound yao, sound ya kakao. Haha, nikizaazaa zaidi. Hebu tuanzie pale ambapo tuliishia ili kujua nini ambacho kilijificha zaidi. Hii hapa. Okay. Basi kulikuwa ni kipindi ambapo The King anasema ni wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba juu ya ushindani wale matokeo ambayo yanapatikana kutokana na milo ambayo inaandaliwa na wapishi lazima yachukuliwe umakini zaidi. Ila tuko katika raundi ya tatu, wanasema katika final stage ya swala zima la mapishi, kati ya wapishi kutoka Joseon na wapishi kutoka Ming. Nani ataweza kuibuka kidedea? Nani ataweza kuibuka bingwa katika mapishi? Leo wanapika supu moja ambayo inaitwa ginseng supu. Na babra baba ndo nazidi kuichapa zaidi. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinahitajika tu kuhakikisha kila mtu anaweka sawa katika swala la jiko, yani ikiwa anamaanisha moto. Lakini binti anajiuliza sana, itakuwaje kwa Mr. Chung Saeng, mtu ambaye anatakiwa aweze kuleta mfuniko ili mambo yaweze kutoka zaidi kiumaili zaidi. Lakini sasa binti alikuwa ni mtu ambaye kwa sasa kama ameanza kupata wasiwasi zaidi, kwa sababu anajiuliza juu ya Chu Sang'eng, atafika muda gani yule mjuba kuweza kuleta ule mfuniko ili mambo iende sawa zaidi. Lakini sasa binti alikuwa amefikiria sana. Nje kuna kelele zinasikika, kuna mtu anakuja na ndege la mambao mbao, ni mtaalamu Choi Sang, ametua katika eneo la Paris mapema tu pasipo kuchelewa. Anasema nimehangaika sana, lakini nafikiri nimefika wakati sahihi zaidi. Anaambia moja kwa moja twende mazima ndani, ili akiwa anaelekea kukata tamaa. Mtaalam Cheng Xiong, mtaalam mwenye uwezo wa kutengeneza vitu kwa kipindi hicho cha Joseon, ni mtu pekee ambaye alijitenga na kuwa tofauti kutokana na ujuzi mkubwa sana wa teknolojia. Walikuwa wamuelewi nini ambacho anafanya mwanaume huyu hapa. Kwanza alifurahi sana kumuona binti kwa sababu aliamini kile ambacho amekiagiza kimeweza kufika katika wakati sahihi. Hivyo alimletea mfuniko ambao binti alikuwa anautegemea sana katika kutengeneza kitu ambacho kitakuwa bora zaidi. Hawa wazee hawajui kazi ya hii mambo, wangejua bora wangekimbia mchwano. Hiyo ni pressure cooker ambayo ina uwezo wa kutunza moto wa kutosha tu pasipo kuhitaji makuni kibao. Anasema lakini sidhani kama iko bomba zaidi, ila natumaini utaweza kushinda. Ilikuwa ni maneno ya Chansing dhidi ya binti, lakini hao wanahitaji sana moto huku. Lakini mtaa mwambia chakula ambacho tunapika leo tunahitaji kakijimoto kadogo tu, juu ya ginseng supu hatuhitaji moto mwingi zaidi. Sasa binti kuku wake hawa walikuwa na rangi ya Kiafrika kidogo, ili tunaelewana zaidi. Basi aliamini ndani ya muda fulani vitu vyote vitakuwa vimechemka sawia, na hapo binti ataweza kuipata ladha ambayo anaitafuta zaidi. Lakini pia muda ulikuwa unazidi kwenda tu na time ilikuwa inazidi kukalkuleti. Lakini binti alikuwa na tabasamu nzuri sana, anaamini anachopika kitakwenda kwa babu kubwa. Sasa mzigo ulianza kutokota. Hawa wajuba hawajawahi kuona hizi mambo, walianza kushangaa mvuke wa kutosha, alafu mambo ni kwamba inachemka. The King kwa sasa ana mashaka zaidi, anaamini binti Yoni hataweza kumwangusha katika final. Basi binti aliweza kulicheki zaga tu kama limekaa sawa, limekaa magoli pasipo makosa yote. Naambia mpaka wapishi kutoka Ming wanashangaa hizi staili gani? Harmonize hao. Ah. Basi binti baada ya kuhakikisha amaliza katika ile raundi, alihitaji kutengeneza viungo tu ambavyo vilikuwa vinahitajika kutengeneza muunganiko wa kile chakula ambacho anakiandaa kwa siku ya leo. Kumbuka leo ako katika hatua ya finali ya michuano ya upishi kati ya taifa la Joseon na wakali kutoka Ming. Basi kila mtu alikuwa ameweka sawa msosi wake, na alikuwa ni wakati sahihi wa kuelekea kwenda kuonja mzigo ule ambao utakuwa umepikwa vyema zaidi, utakaoweza kufanya taifa liweze kuibuka kidedea zaidi. Binti aliandaa menyu yake kitaalamu zaidi, na mtu huyo alitangaza ya kwamba muda ume.
Isha. Sasa ni wakati wa kwenda kutesti mambo ya manjumati kidogo. Andaa kijiko hapo pembeni ili tuonje wote. Si unajua hizi mambo. Anasema leo tutahakikisha tunajaribisha kutambua ladha ya kila chakula. Lakini sasa tutaanza na binti. Binti alielezea sana juu ya kile chakula ambacho amekipika na namna ambavyo amekiandaa. Lakini sasa ilikuwa ni surprise sana. Mtu kutoka katika taifa la Ming alizalau sana chakula kile pasipo kukionja. Kwa anashangaa shangaa tu. Lakini kaharufu kama kalikuwa kanakuja hivi. Sasa mzee akaona basi pasipokuwa na noma, hebu tuonje huu mzigo ambao binti anausifia sana. Yaani gamba la kuku ndo limetumika kuvingilisha hiyo mambo. Ile ngozi sole sio gamba. Ngozi ya kuku ndo imeviringisha hiyo supu ambayo anasema ni ginseng supu. Mazaga alikuwa amewekwa kiumaili zaidi. Basi King baada ya kutesti tu na mjuba baada ya kutesti. Nikizaazaa kama kawaida. Aenda kule ambako wanaenda. Yaani kitu kilikuwa kimepikwa kiutaalamu zaidi. Tunaambiwa alitoka mnyama fulani, jamii kama ya tai hapo juu, anapeperuka na mbawa zake. Yaani ile ladha ya msosi mpaka wanaona huyo ndege ambaye anapatikana katika hilo daku au hilo menyu ambayo limeandaliwa hapo. Kaka mzee anasema nahisi kupeperuka. Mambo ilikuwa imepikwa kiutaalamu zaidi. Lakini mfalme baada ya kuionja ladha hii alisema nimeionja kama sitaweza kuionja tena. Mzee anaelezea sasa, wewe unajiona kama unaweza kupaa, huu msosi wa aina gani? Lakini sasa pia hata wale waonjaji wa pembeni, mawaziri kutoka mabaraza yote, yaani taifa la Ming pamoja na Joseon, nao walipenda kile chakula. Lakini pia The King alitoa pongezi kwa chakula kile. Sasa ilikuwa ni zamu ya mpishi kutoka Ming, naye anaelezea namna ambavyo aliandaa zaga lake likiwa na mchanganyiko wanasema wa uyoga. Anasema hii ni perfect dish. Mzee anajimezea manyama tu kwa upande wake. Lakini anasema ngoja tutesti tuone kama yaliyomo yamo kweli. Anasema ginseng supu kizaazaa zaidi. Basi King naye alihitaji kuonja mzigo, lakini baada ya kuonja ni barabara. Yaani alijiona ametoka kabisa, yuko mawinguni. Hakika pia zaga hii ilikuwa imetengenezwa vizuri sana. Mzee anamwambia tulia, useme neno lolote. Mzee ndo anarejea sasa kwamba mambo iko sawa zaidi. Leo kuna kazi katika final. Kila menyu imepikwa kitaalamu zaidi. Mpaka binti jioni alianza kupata wengi kidogo. Mbona kama itakuwa ngumu sana. Basi mfalme alisimama pamoja na mjumbe kutoka Ming kwa ajili ya kutoa mwongozo tu kwa kile ambacho kimetendeka leo. Anasema lakini leo fainali itakuwa tofauti zaidi. Kila mpishi ataweza kuonja chakula ambacho amepika mtu mwingine, na yeye ndo ataweza kutoa kipaumbele cha maksi. Kumbuka maksi zinazohitajika ni 30 kwa kila upande. Basi atakaweza kupata maksi 30 ataweza kuwa mshindi. Ni kwamba kila watu watapigiwa kura kutoka upande mwingine baada ya kutesti chakula cha wenzao. Basi bibi aliweza kuonja chakula cha watu hao pamoja na vijana wake. Lakini sasa mzee mzima ambaye ametuangalia ginseng soup kwa siku ya leo alikuwa anatetemeka zaidi. Anasema mtu huyu hajawahi kuonaga ladha tangia aanze kufanya kazi za upishi. Na bibi binti akagundua kwamba mtu huyu ana shida. Huu ni ugonjwa wa kushindwa kutambua diko ambayo limepikwa na binti. Utakuwa una shida wewe. Anasema huyu ana uwezo wa kuonja japo ana uwezo wa kutengeneza. Hata hivyo nashangaa kwa wakati huu itakuwaje kuweza kupata maksi pasipo kuweza kujua ladha ya chakula ambacho kinatokea upande wa pili zaidi. Lakini sasa King alikuwa na wasiwasi wote wala mashaka yoyote kwa kile ambacho kilikuwa kinajiri kwa wakati huu. Okay, basi binti aliamua tu kuhakikisha anatengeneza kitu kwa haraka zaidi ambacho mtu ni lazima aonje ili aweze kufanya judgment ya kuweka maksi. Binti atengeneza kwa kitu fulani special sana. Anasema hii ni supu ya goti la kuku. Unajua goti la kuku wewe? Ndio supu yake hiyo. Anasema ya kunaga mjuba aliwahi kushindwa kunywa. Hii ilinywewa hata naamini dada. Kwa hiyo hii ni supu ambayo waga pia inasafisha moyo na pia inatumika kwa ajili ya maswala ya kuombea mikopo katika vikoba. Wewe onja tu.
Basi mwanaume baada ya kuiangalia supu ile anakumbuka zamani zaidi, kipindi ambapo bibi yake alitengeneza diko akaleta kuvunga, lakini alivyoonja ile ladha tu, ai mwenyewe alitubu, maana bibi aliweza kumpikia kitu cha tofauti zaidi. Lakini sasa cha kushangaza wakati huu mtu huyu baada ya kuletewa supu hii aliweza kuonja, na ilihali mtu huyu ni mtu ambaye hajawahi kukubali kuonja chakula, yaani alikuwa ni kama ana ugonjwa. Anasema hii ni zaidi ya ladha ambayo siwezi kuisahau. Hakika imeweza kuniletea mshtuko mkubwa zaidi. Tangia nimeanza kujaribu kupika miaka yangu yote, sikuweza kutengeneza kitu kama hiki. Yaani kiufupi ni kwamba tu huu mzigo ambao binti ameweza kutengeneza ndio kitu ambayo imemfanya mkali leo kwa mara ya kwanza aweze kuonja na kujisikia vema zaidi. Takriban ya miaka zaidi ya 25 mtu huyu alikuwa hajawahi kula chakula ambacho kimepikwa na mtu yoyote. Lakini kwa binti aligonga mwamba. Mjuba alikula na alikunywa supu. Anasema hakika mpishi bora ni yule ambaye anaweza kutengeneza furaha ya wapishi wengine. Lakini mjuba pia alisema kwa sasa nakubaliana na kwamba nimeweza kupoteza mbele yako. Yaani alitubu ya kwamba kwa ioni hakuna sehemu ambayo imeingia hata chembe, yaani amepigwa mbali zaidi. Je, unashangaa nini ambacho unasema? Anasema yeye amekiri amepoteza tu kwa sababu namna ya kitu ambacho ameweza kufanyiwa na binti hii surprise ya kuweza kupata hamu ya kula tena zaidi ya miaka 25, kitu ambacho kimepikwa na mtu mwingine ni kizaazaa zaidi. Sasa The King anasema ngoja tutoe mwongozo tu wa alama za nani ambaye ameshinda katika raundi ya mwisho, final round, nani amebuka kidedea? Ni kamzozo zaidi, binti ameweza kuwapiga bao, wagonga za kichwa. Hiyo ni mbili nunge mbili kavu mbili bila, watu wameondoka kama walivyokuja. Ni kizaazaa zaidi. Hiyo hapo katika episodi safi kabisa 18 tunagonga besi la kibabe zaidi. Tukutane katika episodi ya 19 tu kuendelea kupata uondo burudani bomba zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Faru DJ kutoka GC Production, jumba la burudani, si ndio tunazidi kulindima zaidi. Teta na sisi kwa namba ya simu yapo 0686414059 popote pale nje na ndani ya Tanzania unaweza kutupata kizazi zaidi. Hii hapa Kamsamida wanasema Bon Appetit Your Majesty na The Chosen One. Mlo mwema kwako Faru DJ, ndio jina la picha. Asante Kamsamida.